Okay, let me show today ni jinsi gani wale hackers wa kwenye movies na real life ambavyo inakuaga. Some of them wanasema da, inakuaje mtu unakuta within a second anakuwa ame scroll vitu kibao, yani anakuwa amewin. The reality ambacho kinafanyika ni easy way, ni hiki hapa kwenye movie. Hapa tunaanza kwenye movie, wana click W na I mean Windows, icon ya Windows na R, itatokea kitu kama hiki, uta type CMD na wana click OK. Baada ya hapo, hapa wana type color, wana type color hivi A. Baada hapo wana click enter, inatokea kama hivi. Then the next thing kina wanakuja wana type director, alafu wanakuja S. Ukiclick hivi ndo anatokea mavitu kama haya hapa. Hapa sasa ndo anaonekana kama anafanya unyama, yani ana scroll madata nini, yani kama hivi. But the reality ni kwamba no hacker anakujaga hata huku, sidhani kama yupo anafanya kitu kama hiki. But the reality ni kwamba almost uwe uone kuna kuwaga na shida kibao especially kwenye CMD, lakini almost hackers wanatumiaga Kali Linux, Ubuntu kwa ajili ya kufanya hacking. Let's say unataka ufanye kitu, unaweza ukachukua Kali Linux, unaweza ukainstall kwenye PC yako au Windows kama we pia ni mnyama, lakini almost kwa urahisi zaidi unaweza ukatumia Kali Linux. So hakuna the reality kwamba kile unachokuwa unakiona kwenye movie kinaweza kikakutengenezea content ya kuhack au kuhack kama vile unavyoonaga wana scroll chap, yani unakuta akitype kama hivyo nilivyo type hapo, unaona mavitu yanapanda, datas kama zinaonekana, but the reality sio hivyo. Hiyo hapo inakuwa ni movie tu ipo kwenye scene, lakini sio kitu ambacho kipo kwenye uhalisia wa maisha. So unapoona mtu unamwambia kwamba nataka unihackie kitu, yani usije ukafikiri atakuja kama huko ata type faster, yani ni issue ambayo inakuwaga ni long, yani ni inachukua muda sana. Uwezi uka type kwa siku moja ukamaliza yote. Almost it takes time like hata mwezi kufanya kitu kidogo tu kulogins labda kwenye sehemu fulani, japo ukiwa mzoefu sana unakuta hata siku mbili siku moja unafanya, lakini sio kama pale ambapo wanafanyaga within a second ana scroll taarifa za mtu. Ni issue ambayo haiwezekani. Kwa kama unaona kwenye movies afu ukaona kama kuna watu hivi ambao unahisi wanaweza kufanya kitu kama hicho, usije ukafikiri yale ya kwenye movies yana unaoyaona yakawezekana to the reality. Zile ni fiction stories tu, kwa hiyo kwenye uhalisia hakuna kitu kama hicho. Asante kwa kunizingatia.